Unaona mtu akiajiriwa kama kazi ya dereva, yaani kuna maswali mengi huwa yanaulizwa. Mtu anaulizwa kama ushawahi kuwa na ajali barabarani, mambo kama hayo. Sasa kati ya wale watu ambao tuliokuwa tukihoji, yeye akasema hajawahi pata ajali barabarani, akasema yuko na uzoefu barabarani, na tukapendezwa ni yani, kati ya wale watu ambao tulihoji tulipendezwa na yeye na tukamwambia tunaonekana kuna nafasi. Okay, alipoambiwa aende na tukabaki chini sasa katika kile kikao kilikuwa kimebuniwa kwa sababu ya hayo mahojiano, akakubalika kwamba kati ya wale watu ambao wamehojiwa yeye mwenyewe ameonekana anaweza kuajiriwa. Lakini sasa cha ajabu yeye mwenyewe kwa sababu alianza kazi juma ili ambalo limerudi nyuma, wakati alipoanza kazi na nikampatia kazi, nilimwambia anipelekee mtu fulani pahali fulani na nikampa gari. So aliporudi mwenye alikuwa amempeleka akaniambia, huyo mwanaume nimeona yuko na shida kidogo katika kudhibiti gari barabarani. Nikamwambia wacha basi nitamjaribu nitaona. Na kwa kweli wakati nilipoenda naye barabarani nikamwambia sasa nataka unipeleke mjini, na tukaenda naye. Tulipokuwa tukienda mjini nikaona kwa kweli huyu mwanaume yuko na dosari. Na tuliporudi nikaketi chini nikamweleza, nikamwambia mimi nimeona katika maeneo fulani fulani katika kuendeshaji wako wa gari hauna uzoefu wa gari kama vile ulivyotueleza wewe mwenyewe, na inawezekana kwamba vile ulivyotueleza ya kwamba hauna ajali ni kwa kuwa haujaendesha gari sana barabarani, hauna uzoefu wa kuendesha gari barabarani. Na mimi sijui yale yaliyo ya kweli na yale yasiyo ya kweli, lakini kama umeanza hii kazi ukiwa umejisimamisha katika msingi wa uongo, ujue ya kwamba wewe mwenyewe waweza kuwa kwamba hautakuwa na maisha mrefu, kwa sababu ukweli wako utakuja utaanza kufunuliwa. Na jambo moja lile ambalo lilimsaidia sana huyu mwanaume apate hiyo nafasi ni ya kwamba wakati mtu anapofanyishwa mahojiano ya kupatiwa kazi, sisi wenyewe katika zile kanuni ambazo tumetia, kwanza kuna kuanga na mtihani wa kuandika mtu anapatiwa. Kuna maswali na ni maswali ambayo umepatiwa majibu na ni kuchagua jibu lile unaona lililo sahihi. Na yeye mwenyewe ndiye alitangulia kwanza katika kupita, yani zaidi ya wale wengine wote. Tulipoketi chini tukamuuliza, tukamhoji kuhusu mshahara ule anataka alipwe, ye mwenyewe ndiye alijisema, yani katika ule mshahara ambao unasikika anaweza akafanya nini? Anaweza akalipwa na kampuni. Shalom.
Shalom.
So nikamweleza nikamwambia, hapa umetangulia sasa kulete mambo yanaonekana ni ambayo ni ya uongo. Na yeye mwenyewe sasa asubuhi ya siku iliyofuatia alikuja mapema sana kazini na akakuja kuomba nafasi anione ofisini. Na akaja akaanza kunieleza mambo mawili matatu, pengine akiona katika njia moja nyingine anataka nimsaidie. Na mimi nikamweleza msimamo wangu, nikasema ya kwamba yale yote uliyoyasema uliyasema ukiwa katika kikao ama kikundi ambacho kilikuhoji, na hao watu walikuhoji wakiwa na ufahamu na hayo mambo. Sasa mimi yangu kukusaidia, hata sijui naweza kukusaidia aje na naweza kukuficha katika njia gani, kwa sababu kama ni kweli hauna uzoefu, mambo yako yataendelea yakifunuliwa na yataonekana wazi. Lakini pale katika kile kikao, kama ungejisema katika kweli, ujiseme vile ulivyo katika barabara, wakati utaingia barabarani watu watakuwa wakijua, mkiona huyu mtu kama hana uzoefu, alijisema.
Alijisema.
Alijisema. Huo msingi sasa. Na hapa ndio tunaona kwamba uaminifu na hiyo kweli ya Baba yetu aliye juu mbinguni, tunasikia ndio itafanya nini? Ndio itakayetudumisha. Haleluya.
Haleluya.
Haya, tuendelee mbele, kwa sababu hapa tunajaribu kuangazia tu kwanza kweli ya Baba yetu aliye juu mbinguni, na tumesikia kwamba kwa sababu Yawe ndiye anayependezwa na moyo wa mwanadamu ambao ulio na hayo mambo ya uadilifu ndani yake, mambo yaliyo na unyofu ndani yake, mambo ambayo ni ya kweli ndani yake. Pia tunasikia kwamba nafasi ama sehemu ile kubwa ndani ya moyo huo mwanadamu umepeanwa katika kunyenyekea mbele ya Baba yetu aliye juu mbinguni na kumpenda. Katika Zaburi ya 51 aya yake ya 6, 51.
51:6 kitabu cha Zaburi. Maandiko matakatifu inasema hivi. 51:6 inasema, tazama, wapendezwa na kweli iliyo moyoni, nawe utanijulisha hekima kwa siri.
Fikisha tu hapo. Fikisha tu hapo.
Na ni vizuri sana hata wakati tunaposoma jambo ambalo linampendeza Baba yetu aliye juu mbinguni, yaani hilo jambo halinanga tashwishi ndani yake, halinanga tashwishi, kwa sababu sisi kama wanadamu tunajua kwamba saa ingine tunapendanga kupendeza nini, tunapendanga kupendeza nini watu, si ni kweli?
Mm. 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 Mm.
Kama pengine Mama Nancy akijua unapenda chapo, si ni kweli? Siku ile pengine atataka kukupendeza sana, utafika utakuta chapo na ndengu iko wapi? Iko mezani hiyo. Ukiingia tu hivi, ai, unasikia hata leo siogi kwanza. Siogi kwanza.
Juu unapenda hizo.
Juu unapenda hizo. Kama mwingine nilisikia akiniambia ati yeye akifika kwanza kwa nyumba, ati kwanza yeye anaanzanga na warm up, ati analetewa uji na nduma. Alafu akaoge kwanza, anasema uji na nduma, alafu akaoge. Alafu anasema akitoka kuoga ati ako na vest ya kula ugali. Sasa anavaa vest ya kula ugali kwa sababu ati wakati anapokula ugali joto inakuwa mingi na lazima itafutiwe nafasi ya kuondoka kwa urahisi.
Rahisi.
Sasa anavaa vest ya kula ugali, anakuja wapi? Anakuja sasa sebuleni kula nini? Kula chakula. Lakini hapa tunasikia kwamba Yawe anasema, tizama, anapendezwa na kweli iliyo moyoni. Kweli iliyo moyoni, na ni kweli ambayo haiwezi onekana ati na macho hivi waziwazi, isipokuwa ni Baba yetu Yawe anaiona.
Mm.
Anaona ule mtu kweli, ule mtu amedhibitika na kweli iliyo moyoni mwake, kwa sababu Baba ndiye anaiona. Alafu anasema nawe utanijulisha hekima kwa siri. Hekima kwa siri. Na ni kweli kwa sababu tunajua vizuri sana hata mambo mengine ambayo sisi wenyewe huwa tunayatafakari hata tukiwa sisi wenyewe.
Mm.
Unaweza kuwa uko tu peke yako pengine kwa nyumba, unaweza kuwa ukisoma maandiko.